Hapa tuko na Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, lakini pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini.
Kwanza nimekuja kama kiongozi ambapo nimefanya kazi na Mheshimiwa Lowassa alipojiunga na chama chetu. Lakini vivyo pia nimekuja kama rafiki wa familia. Fredi, Bobu, akina Pamela wote ni marafiki zangu sana. Kwa hiyo nimekuja kama kiongozi, lakini nimekuja vile vile kama rafiki wa baba marafiki zangu wamefariki. Na ninaweza nikamzungumzia kwamba tulivyokuwa naye Chadema kama mwenyekiti alivyomueleza, alikuwa na utulivu wa kutosha na tumefanya kampeni vizuri. Na uhakika hata uamuzi wake wa kurudi Chama cha Mapinduzi haukuwa uamuzi wa hiari kabisa, haukuwa uamuzi wa hiari, labda pengine ni mashinikizo ya mambo kadha wa kadha, kama ambavyo waliotukuta wengine tukaamua kukimbia nchi na kurudi baadaye. Ndio.
Okay, tumeona mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alihoji pia hata kwenye maelezo ambayo alikuwa akitolewa kuhusiana na Edward Ngoyai Lowassa, hakutajwa pale kwenye kuonyesha kwamba amewahi kuwa mgombea wa urais kupitia Chadema, lakini pia mjumbe wa kamati kuu. Hii unafikiri imeleta picha gani?
Ukisikiliza hotuba ya rais wakati anaongea baada ya kuongea Freeman Mbowe, rais alikuwa anawasema serikali, alikuwa anawasema ile kamati, alikuwa anasema na waandaaji wa msiba, mnawezaje mkaskipu jambo muhimu kama hilo? Lowassa amekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema, amekuwa mgombea urais aliyepool zaidi ya madiwani 2000, aliyepool wabunge zaidi ya 100 wa Ukawa. Unawezaje uka underestimate nafasi yake katika siasa za opposition? Kwa hiyo nafikiri ukiwa makini unafanya tafiti za kisiasa, utagundua hata majibu ya Rais Samia wakati anafanya kama anapeleka dongo kwa mwenyekiti Mbowe, alikuwa anawaambia wenzake, maana yake alikuwa anawaambia Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba inawezekanaje mkaskip moment kama hii, kwa sababu ukiangalia hata nafasi hapa kwa mwenyekiti kuongea, state funeral ilikuwa kule Karimjee ambako waliongea viongozi kadha kadha, lakini sisi nafasi wala tukupata hiyo. Kwa hata nafasi hapa nikwambie tu kwamba imepatikana pengine labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu ama kwa mbinu nyingi sana. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba lilikuwa ni jambo la aibu kumuondoa Lowassa kwenye historia ya opposition. Na nafikiri ilifanya hivyo kimkakati, na ndio sababu hata mwenyekiti Mbowe alikuwa hatajwi kama mwenyekiti wa chama, alikuwa anatajwa kama ndugu wa familia ya Lowassa, kitu ambacho ni aibu sana, kila mtu anaona. Na ndio maana mwenyekiti alivyojibu unaona kwamba hata maaskofu alipiga makofi, lakini sijui kama Malasusa alipiga makofi.
Okay, tumeona wakati mkiwa mnaingia pale getini mlikuwa na mwenyekiti Mbowe na alisalimiana na katibu mwenezi wa CCM Paul Makonda, lakini wewe ulikaa pembeni kabisa.
No, nitawafundisha, nitaongea hata na viongozi wenzangu. Hakuna mtu mwenye nidhamu chafu kama Makonda. Anapita barabarani, anatukana watu, anazalilisha watu. Alafu anakuja kwenye sehemu kuna kusanyiko la jamii, anafikiri maisha ni easy tu, kwamba mtu anaweza akakuita mwizi, anaweza akakuita kwamba unauza madawa kulevya, anaweza akasema umekula sadaka, anaweza akakutamkia jambo lolote, anazalilisha watu barabarani, anatukana watu barabarani. Alafu anakuja kwenye cycle kama hizi anataka kujifanya kwamba ni mtu wa watu. Kwa hiyo mimi siwezi kumsalimia na nitawaambia. Yaani kwamba anatukana watu barabarani, anasema watu vibaya watu barabarani, anazalisha watu barabarani, ameshaita watu wanauza madawa kulevya barabarani. Alafu anakuja kwenye cycle za misiba anajifanya wale watu ni marafiki zake, wakati ameshachafua jina lako. Watoto wako wameshaona umesema vibaya, wewe ni muuza madawa kulevya, wewe ni muuni, wewe ni malaya. Alafu anapokuja kwenye gathering kama hii anataka kujifanya sasa kwamba yeye ni mtu wa watu. No, mimi huo ujinga hapana, nitamwekea break kubwa sana. Kabisa.
Huwezi kusalimiana naye.
Sio kwamba siwezi kusalimiana naye, sitaki mahusiano na wauni.